Usifatishe. Ukitumia education, education it just informs us. Na wakati fulani inatuinform vitu ambavyo sio vya kweli. Inatueleza tulitokea kwa nyani, nyani tukawa hivi. Just information. Inatupatia knowledge tu. Hata ile ambayo ni ya kweli haiwezi bado kutransform mind. Elimu ya dunia haiwezi kutransform the mind. Hata mtu angelisomaje. Ndio maana ni wasomi kwa wingi, lakini wana corruption kwa wingi. Unaweza ushangae. Wengine wamesoma sayansi ya mwili, lakini ni walevi, wanakunywa pombe. Knowledge, education just informs us. Haiwezi kutransform, kwa sababu transformation inadili na insight to change the mind, kutokea ile ndani katika mambo mawili. Knowledge ambayo inaletwa na the written word of God inaleta ubora, tabia na asili kutokea ndani inaonekana nje. Kwa hiyo kile kinachoonekana nje eti kitokee ndani ndio kionekane nje. Kwa hivyo the word, tuna temptation moja ya kucopy from the word, lakini wakati huo tuna copy from the word, we should bear in our minds the word will never transform us but it will conform us. Na Biblia inasema don't copy. Hebu tuulizane kidogo maswali. Kuna chochote tumekopi katika ulimwengu? Mfano mavazi. Mavazi, halafu nini? Vyakula, halafu aina fulani ya wamezungumzia habari ya mavazi. Unaona huyu amevaa vazi, lina kazi mbili tu. Moja ni kustiri mwili kwa maana ya uchi, lakini na kulinda mwili. Kuna baridi tunavaa, kuna joto tunavaaje ili mwili usiathirike. Na Yesu anasema mwili ni zaidi ya mavazi. Kwa sababu mwili ni bora kuliko mavazi, ndio maana tunachukua vazi tunauvalisha. Mavazi yakiwa bora kuliko mwili, maana yake mwili ndio unatumikia mavazi. Zinanifuata vizuri? Kwa hiyo unaweza ukakuta baridi ni kali, lakini mtu amevaa kanguo yani kepesi kweli kweli. Saa hiyo hapo chenye muhimu ni nini? Ni mwili ama ni mavazi? Mbona msemi sasa? Ni mwili ndio wenye muhimu bado. Kama vazi inafunika, kwa sababu ni kwa ajili ya kufunika uchi, na uchi uko wazi. Saa hiyo hapo kilicho muhimu ni nini? Mwili ama vazi? Kwa hiyo mwili inakuwa kama mti tu wa kuonyesha vazi. Sema nisikia vizuri. Ulimwengu unataka tukopi, na inafikia hatua mpaka kwa kutumia education tunataka kujustify kwamba iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Lakini wakati huo kuna backup nyingine ya society ambayo yenyewe inatureform kupitia culture. Kwa hiyo ni rahisi sana kutetea culture hata kama the holy book inasema no, anasema it's my culture. Kwa hivyo hivi vyote vinashughulikia mwanadamu vyote, lakini ambaye kwa hakika anaweza kutuponyesha ni Mungu, na anatumia neno lake. When you talk about transformation by his grace, ndiyo inatu recreate, kwa sababu Satan has no power to create. That is the prerogative of God. Creation ni uwezo wa Mungu pekee, na ibilisi hawezi. Amedeform kwa kutuingiza kwenye dhambi.
Lakini hawezi, ulimwengu hauwezi kucreate. Ndio maana tunakuwa conformed, tunaambukizwa tuige, tuna comply, tunakubaliana na ulimwengu. Na kwa kuwa ulimwengu wetu unaonekana kila mahala wanakubali ulimwengu wetu katika jamii, kwa hiyo ni rahisi kusema, ni rahisi, kila mmoja anakubali, kwa hivyo ni kitu cha kawaida. Na ndio maana jamii inaamini pombe ni kitu cha kawaida. Watu wasomi, watu wenye nafasi zao, ukinywa pombe unakuwa mtu muhimu sana. Yaani mpaka kinakubalika kwenye ulimwengu, kinakubalika kwenye kacha. Sasa nani atakayesema pombe ni mbaya? The revealed word of God. Kwa sababu yenyewe ndio inasema no, pombe ni mbaya. Hata kama culturally imereform sisi kuwa hivyo, lakini transformation inahitaji neno, inahitaji Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo vitu ambavyo nitaanza kuzungumza mchana, mnisikize vizuri, vitu ambavyo Biblia itasema na sisi kuanzia mchana, usije ukakasirika, kwa sababu nitazungumzia when Christ is in the business of transforming us, kwa sababu ndio peke yake aliye na uwezo wa kutransform the mind, not the devil, not the education, not the society. It is God himself. Na amesema mpate kujua mapenzi ya Mungu. God's will inapatikana kwenye neno. So we must know the word of God. We must read the word of God so that we may discern the will of God. Tukielewa tunakuwa transformed. Changes that occur inside of us, outside. Operation ya Mungu inaanzia from within to without. The operation of the devil, operation of the world, operation of education, operation of society begins from outside, inside. Only God who touches within us and from there outside. Vingine vyote vinatokea nje ili viingie ndani yetu. Ni Mungu tu ndiye anayeanzia ndani aende nje. Kwa hiyo mtu akisema mimi ninaonekana niko sawa, Mungu yuko pamoja na mimi. Mungu anaangalia moyo, haangalii mwili. Hey! Kilichoko nje kiko wapi? Wakati mwingine unaangalia kwenye Facebook, mtu amekaa yuko uchi, anasema God knows my heart. We know also the heart. Kwa sababu kama Biblia inasema kwenye Mathayo 10:30 inasema hata nywele za vichwa vyenu vimefanyaje? Zimehesabiwa. Unataka kuniambia hata wigi God can count? Unataka kuniambia yani Mungu nao ana count zile nywele za kwenye wigi? Do you think?
I don't think so.
You don't think so. Transformation comes by the word of God. Taeleza ni kwa nini. Jamii inatuambia vaa mavazi haya, vaa namna ile. Tunakula hiki, tusile hiki. Tunafanya hiki, tunafanyaje? How do we celebrate? Tunashangiliaje, tunafanyaje? Mungu ana agenda kwenye mind. Na pale God will take us to the theater. We better accept him because the hand that is holding sharp tools to cut and operate is the hand that created us. So we may trust him, we'll come out healthy. Usije ukalia ukautetea kitu wakati Mungu yuko na operation a transform us kwa neno lake. Kwa hiyo maandiko yanasema tusifuatishe, bali tugeuzwe, metamorphosis, transfigured, transform, a change that starts from within, without. Mungu atubariki, atujalie kuruhusu Mungu afanye operation, kwa sababu society haiwezi kufika hapo kwenye mind. Education will never transform our mind. Even the society will never do that. And the world will also never do that.
It's only God who created his image. And when the image was deformed by sin, Jesus came again to recreate the same image in us. So let's allow him as he does his work nicely and faithfully. Na Mungu atubariki kwa jina la Yesu. Amina.